Mohamed Juma Marawi ni mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Arusha. Chini ya uongozi wa BAKWATA makao makuu, tukishirikiana na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Shaban bin Juma, leo hii tumefanya maandamano ya kupinga ushoga, ulawiti, usagaji pamoja na mapenzi ya jinsia moja. Tukiwa kama waumini wa dini ya Kiislamu tunapinga hilo swala. Tunajua kwamba haya mataifa ya magharibi yanayotuletea hii sera ya ulawiti wanajiita LGBTQ, tunawalaani kwa asilimia kubwa sana. Kikubwa ambacho tunaweza tukaendelea kukisema ni kwamba sisi Waislamu pamoja na baraza letu tukishirikiana na makanisa, maaskofu, wachungaji, mashehe, maustadhi, tutaendelea kulipazia sauti hili jambo mpaka dunia ielewe kwamba hili jambo kwa upande wetu sio sahihi, kwa sababu sio jambo ambalo liko katika mila na desturi zetu. Na tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoanzisha kulikemea hili jambo, akizungumza kwamba hili jambo sio la mila na desturi yetu, tulipigie kelele na tupaze sauti zetu kwamba hili jambo ni haramu na ni uvunjifu wa haki za binadamu, ikiwepo uvunjifu wa haki za mwanamke pamoja na mwanamume, wakiwepo wanafunzi. Tunawaomba viongozi wetu wa dini pamoja na viongozi wa serikali tuwe bega kwa bega kulikemea jambo hili.
Naweza nikasema miongoni mwa kitu ambacho kimetusababisha na sisi tuweze kufanya kongamano hili ama tuweze kufanya maandamano haya ni ile klipu ya yule askari force wa Zanzibari amefanya jambo baya la kujirekodi yeye akiwa anaingiliwa kinyume na maumbile. Tukikumbuka katika Taurati, katika Injili, katika Zaburi, katika Qur'ani, ya hayo majambo yote kiujumla yamepingwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tumefanya maandamano haya ambayo kiujumla tunakwenda kupinga ushoga, tunapinga ulawiti, tunapinga ndoa ya jinsia moja. Tuna hofu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza Mwenyezi Mungu kwa asili aliyokuwa nayo atakuja kutudhuru sisi kama alivyowadhuru wale ambao walipita kabla yetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni kiongozi wetu, yeye ndio nabii wa mwisho, yeye ni kiigizo chetu chema, alihofu enzi za uhai wake, alisema na uhofia umma wangu na dhambi kubwa ambayo waliifanya watu wa Lutu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika kuliendea hili jambo la ushoga, na awadhalilishe na waangamize na awanusuru vizazi vyetu, familia zetu na watoto wetu kiujumla, na tuongoze katika njia iliyonyoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moja katika sababu ambazo naweza nikasema kwamba wale vijana wa Kiislamu, vijana wa Kikristo, vijana ambao hata bado hawajua Ukristo wala Uislamu, jambo ambalo wanatakiwa walifanye, waende katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukiona baya, ukiona dhara, basi unatakiwa ulitoe kwa mkono wako, ama useme kwa mdomo wako, ama uumie katika nafsi yako. Lakini akasema kuumia peke yake itakuwa sio ni uchache wa udhaifu wa imani. Kwa hiyo sisi tukikutana kama kuna nyumba ina mashoga, tupeleke taarifa katika vyombo vya habari, tupeleke taarifa kwa mashehe ili waweze kuchukuliwa hatua ya kisheria katika sheria za Kiislamu na kiserikali kiujumla.
Hatutaki, tunapinga, hatutaki, tunapinga, hatutaki, tunapinga, hatutaki.